The Playlist.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na Idris Sultan right here. Idris, ni aje?
Niambie vipi?
Poa kizazi sana.
Hivi ndo mnaitanaga hivi?
Eh, ndo
Ni aje?
Miko fresh sana yani.
identity yetu.
Kizazi sana eh?
Metisha, metisha sana sana sana.
Ushindi mwingi au sio?
Ah, shukrani. Sijaja hapa muda.
So first off, muda mrefu sana.
Ah, kama mwaka hivi nahisi.
So mwaka na miezi kadhaa.
Ah, inawezekana kweli hapa. Mara mwisho hata sijikumbuki hata tukuja tukaongea nini hapa.
Ilikuwa ni viatu nadhani.
Ala, kweli? Ndo kipindi kile nimevaa koti jeusi hivi eh? Ah, zamani.
Na ile jeans ya blue ile.
Ah, nimebadilisha wengi sana kipindi hiyo. Ah, zamani.
Kama wangapi hivi?
Kama mouse gili watatu.
Ah, okay.
Hatari sana.
Umebadilisha sana.
Kwa sababu asi unajua tena nyumba nini na vitu kama hivyo, kodi.
Na umemove sana. Na umepandikiza sana.
Hamna miti labda. Miti ndiyo mingi mingi.
Umepanda.
Kupanda sana. Nimepanda sana. Kuna ngazi nyingi sana, kuna baadhi ya sehemu hamna lifti nini. Kwa kupanda ni kama kawaida, wewe unajua.
Oh yeah. Na umemwagilia sana.
Hiyo nayo ni kitu ambacho ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Kwenye kumwagilia bana, wanasema vitu haviwezi kukua kama hujamwagilia. Kwa mtu akikuuliza inakuaje, anambia umemwagilia. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima umwagilie.
Kizazi sana. So first of all, nachoelewa ni kwamba ndoto yako kubwa ni kuwa muigizaji, lakini pia yes, ndoto yako kubwa na hiyo ulishare hapa mara ya mwisho ulivyokuja kwenye The Playlist, na kuigiza ndio kitu kikubwa ambacho umekuwa nadhani unatamani sana kukifanya.
Ndoto. Yes. Yes.
And then again umekuwa na ndoto ya kuja kuigiza Hollywood.
Yep.
Miezi michache iliyopita ulitajwa kama top 10 ya vijana kutoka Afrika ambao walifanya private auditions kwenye movie ya Coming to America. Mpaka kufika top 10 hiyo inaongea kitu kikubwa sana kwako, lakini pia kulikuwa kuna vijana wengi zaidi Afrika ambao walipata kuweza kuonesha uwezo wao mpaka mkafanyiwa hapa private audition.
Yes, yes. Yeah. Yes.
Kwako kwanza hii ina maana gani kufika top 10?
Kwanza unajua ni kitu kikubwa sana. Siku zote huwaga wakituma nini? Wakituma characters, kwa sababu lazima watumage characters kama wanataka wa associate na vitu kama hivyo. Kwa sababu nakumbuka Eddie Murphy alianza kuulizwa kuhusiana na kama movie ya Coming to America ambayo ndio hii part 2.
Yeah.
Itakuja kufanyika na Waafrika kama Waafrika halisi, kwa sababu jinsi theme yake nzima inaongelea Waafrika. Akasema of course yes, itafanyika na Waafrika, lakini ndio wakina nane ambao watakafanyika.
Yeah. Yeah.
So castings nazo zikatumwa pia Afrika, ukiachana na zile movie nyingine ambazo zinafanyika.
Yeah.
Hizi zikiletwa, wakuaga wanatafuta their top people ambao wanajua Afrika, wakipeleka hawataweza kujaibisha, kwa sababu hata casting directors wao nao pia wanaangalia. Unajua, unaambia hebu tuma list yenu ya watu kadhaa, afu wanatuma watu ambao ajabu ajabu. So mimi niliposikika tu kwamba you have to audition kwa ajili ya hichi kitu, nikasema pale, kumbe nimeshapiga kwenye kalisti fulani tayari, nimeshakaa mpaka watu wanasema okay, una shortlistiwa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao utaenda kufanya kitu fulani.
So mchongo uliupata vipi?
My management ambayo iko South Africa, hiyo ni tofauti, ambayo ndio hiyo ikanitumia. My management ilivyonitumia, nikafanya kwanza nilifanya audition ya mwenyewe ambayo ni ya video, ambayo unapewa, si, nikapewa script. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi najua hadi movie iko vipi.
Oh yeah.
Kwa hiyo wakanitumia script na nini na kila kitu, wakaniambia unatakiwa usome mtu fulani. Kipengele kikaja, American accent. Nikasema American accent sio kitu kigumu kivile, umeshanipata. Wabongo tena naye ndo tunazipenda sana.
Yeah.
Kikaja kipengele tena sio American accent pekee, ni Queens New York accent.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeshanipata? Kwa nini yani ni deep, yani ya kitaa, yani ni kitu ambacho yani kwanza pia ni exactly.
Oh yeah. Wanatokea kina Nas huko.
Kwa hiyo
Kina nadhani na Nicki Minaj, something like that.
ngoja Nicki sijui, Nas najua.
Yeah, but Nas, yeah.
Si nikasema yes hapa, afu kuna wana wananiangalia vibaya, nikaibika vibaya mno.
Yeah. But I think na Nicki pia. Yeah.
Sijui, mimi sijui, hiyo baki na baki na sijui. Nas yes.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo accent mimi nikasema poa, nikai practice kama siku kama 5 hivi. Nikaja nikapiga audition yangu nikatuma. Unfortunately sikuipata, lakini nilielewa baada ya kuona list ya wale actors waliokuja. Mtu aliyechukua karakta yangu ni mmoja kati ya actors wakubwa sana ambao wako kwenye Friday Night Live, ambaye yuko na mtu mwingine ambaye pia naye yuko kwenye Friday Night Live mle mle. Kwa hiyo nikasema bwana mjini connection.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikaenda.
Imekudisappoint kukosa huo mchongo?
Not really, kiukweli. Sasa nikiangalia kuna watu hata kina Denzel, kina Samuel L. Jackson wanasema wamekosa karibia audition 80 mpaka kuja kupata moja. Mimi ni nani ambaye nataka nitoboe nikipiga zile mbili tatu za mwanzo? Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha ajabu to which na Mungu naye kama akasikia vile nimemaliza tu tour juzi, nikatumiwa another huge huge movie Balaam, yani ambayo inashutiwa na Columbia Pictures.
Oh yeah. Oh yeah.
Wow.
Nimetumiwa na hiyo pia kwa ajili ya kuanza kufanya audition.
Kizazi sana hiyo. Hollywood.
Yes.
Ya kizazi sana.
Yes.
Hiyo.
Hiyo tusali, hiyo sitaki kuitaja. Hiyo jina sitaji mpaka majibu yakitoka. Kama nimeshindwa nitasema, kama nimeshinda watasema.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio hiyo ambayo unatakiwa uportray uonekane kama ni kijana wa Afrika ambaye kama ana struggle hivi kutaka kuonesha amepitia mengi, amefanikiwa, na hii niliipata kwa mujibu wa Hiyo ni nyingine.
Hii nyingine. Hii nyingine ina script yani.
Ile ambayo kwa mujibu wa Brazen Magazine, kwa sababu kulikuwa kuna movie mbili again tulikuwa unatakiwa ufanye.
Yes, kuna nyingine ambayo kuna inaitwa Ballers na kuna nyingine ambayo inaitwa Blue Mauritius. Kwa mpaka sasa hivi nilitiki movie mbili ambazo nyingi zinachukuaga pre-production like 2 years mpaka 3 years zinafanywa pre-production. Wanajua wenyewe kwa sababu movie yenyewe kama ile ya kwanza walikuwa wameanza kwa budget ya dola milioni 5.
Oh yeah.
Sasa hivi kaja ikafanyiwa nanili review nzima mpaka sasa hivi imefika dola milioni 15 ambayo inatakiwa ifanyiwe hiyo nanili. Mimi hata sijui nina shilingi ngapi hapo ndani. Kwa hiyo kuna hizo reviews ambazo wanazifanya mpaka waje kuzinanili, wao wenyewe wanajua.
Na kuna royalties pia.
Of course. Lakini sijui inabidi serikali wamwangalie mtu wa kwanza Hollywood asimkate royalty hivyo. Yani unajua ile tuombe idhaa ya serikali kuweza kufanya makubwa zaidi.
Au sio?
Yeah.
Idris, niliona pia ulidondoka maeneo ya Fox Africa na ulikula soti fulani hivi ya kizazi sana ya blue.
Niambie. Yes.
Kulikuwa kuna mchongo gani kule?
Kwanza Ommy, kwanza mimi nataka kwanza ni hii iongee live kabisa. Ni wewe ni mmoja kati ya vijana ambao nawapongeza sana kwamba mko super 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 informed. Yaani ni kitu ambayo yani nadhani nishawahi kukwambia hii uko super informed yani.
Yeah. Kizazi sana.
Kweli bana. Sawa. Tuendelee Fox. Fox, kulikuwa kuna na series moja ambayo wanashusha.
Fox Africa. Yeah.
It's not that confidential, iko inaongelewa, lakini walini shortlist. That's the time ambao mimi nika realize I'm on the top 10 kwa sababu ndo nikaja kuambiwa.
Oh yeah.
Nililetwa kwenye, walikuwa wanaita CSI. Kwa sababu nakumbuka kuna CSI Miami na New York, ikaletwa CSI Joburg ambayo itakuwa ndo kama ni CSI Africa, lakini kwa vile hawasemagi kwa continent, inakuwaga ni kwa city, ikawa ni Joburg, to which I was being shortlisted kama one of the main characters.
Oh yeah. Africa, yeah. Wow. Ya kizazi sana.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hiyo. Yes. Kwa hiyo ni kipindi kabla Disney haijaingia kwenye kuchukua mchongo mzima wa Fox. Kwa hiyo Disney ndio ikawa inaingia. By the time Disney inaingia, kukawa kuna a little bit of different direction kwa sababu Disney nayo ikawa na launch another application kama Netflix. Kwa hiyo wakahamisha kidogo funds, kwa zile funds za CSI Joburg zikatulia kidogo kabla hazijafanya mambo mengine, wakaenda kwenye kufanya launching ya app ambayo ndio inakuja kuja sasa hivi inakuwa Disney Plus.
Oh yeah.
Kwa hiyo that's what ambayo niliona mimi nimeenda. Kwa hiyo nilienda Fox, nikaenda Nat Geo, alafu ambayo ndio National Geographic, nikaenda na yeah, I think nilienda sehemu nyingi. Nitoka hapo nilienda Isidingo, nitoka hapo nilienda Generations, nikatoka Generations nikaenda bwana sahau. Nilitembea sana kusema kweli.
Yeah.
Yes.
Kwa nini ulijiregard wakati ile tukio linatokea, ulijiregard, ulijichukulia kama underutilizing yourself, under applying yourself?
Wakati kitu gani kinatokea?
Kwenye hii caption yako ya Julai 26, wakati umeshai picha ambapo upo Fox.
Yes.
Ulisema kwamba like kama wewe unaji underutilize, unaji under apply yourself.
Yes. Yes. Yes, na agenda apply. Kiukweli I think nina vitu vingi sana ambavyo naweza kuvifanya. Alafu nafanya kama 20% tu. Kama ukishika sasa hivi simu yangu unaweza ukagundua kuna plan nyingi, yani nyingi sana yani ndani ya siku moja. Alafu naweza kuta nikafanya labda kama vitu viwili. Naweza kawa nimepanga hapo labda nitoe movie, nitoe labda kitu kingine, nitoe kitu kingine, nitoe short film, nimchape Bill Nass Coffee. Yani kuna vitu vingi nimepanga, lakini unakuta nimemchapa tu labda Bill Nass Coffee. Vitu vingine vyote sijavifanya. Kwa hiyo ndo nakuwa nimejiandaa apply na kujiandaa utilize. That's one thing ambayo nataka niweze kuibadilisha going forth.
Yeah. Ilikuwa ni wake up call pia kwako hii?
Pretty much.
Imekubadilisha?
Pretty much nadhani the respect ambayo nikitoka tu nje ya nyumba yangu mimi ninapokuja kuiona it's massive. Yani ni tofauti ambayo na mimi labda ninavyoitegemeaga na jinsi watu wanavyoniregard na mimi ambavyo vitu ninavyovifanya. Nikagundua labda I think labda hata stars wa Bongo sisi labda tunafanya vitu vichache sana ndani ya mwaka mmoja ukiachana na wanamuziki. Hawa artist wengine wanafanya vitu vichache sana. Kwa hiyo wale wachache ambao wanafanya labda viwili vitatu wanaweza kaonekana kwamba wanafanya too much, to which mimi najiona kama kiukweli nafanya very little kulingana na ninachokipanga.
Oh yeah. Sawa, tweet yako ya June 15 ambayo pia uliishare Instagram, uliandika ujumbe fulani hivi ukasema acha kuchukia watu bila msingi kwa ulichosikia tu kuhusu wao.
Yes. Yes.
Shukuru Mungu bado anakupenda wakati anajua yote kuhusu wewe. Nini kilitokea mpaka ikaja tweet kama hii?
Yes.
Na rafiki yangu mmoja alikuwa ame go through a lot of depression. Which ni kitu ambacho kinatokea sana siku hizi angalau kwenye hii mambo ya mtandao. Na watu hawajaanza kuongelea swala la depression. Watu wanakuwa depressed vibaya mno. Watu wanaingia labda kwenye mapombe, madawa na nini kwa sababu ya depression. Na ni vitu vidogo vidogo tu. Unapost kapicha kako kamekula like 100. Una karefresh balaa. Yaani unapata stress, jasho linatoka. Hii picha niifute, nimekosea wapi? Sijui labda titi limeshuka vibaya au sijui nini, kuna kitu gani sijui kimekaa vibaya, sijui sijanunua nguo mpya.
Au inabidi upost baga.
Yaani kuna vitu vingi yani unaangalia, ngoja niende, nani amepata like nyingi? Idris amepost nini? Idris naye amepost penseli. Penseli imepata like kuliko mimi. Yaani mtu anapata stress, anapata depression, na sisi tunachangia sana kwa sababu ni mitandao. So nilivyokuwa naongea naye, nikawa nasoma zile comments ambazo mimi ananiambia, nikamwambia most of these people hata hawakujui. Umeshanipata? Kuna watu wanaongea kwa sababu ina reflect maisha yao. Yaani kuna limtu limekaa huko, yani feni yenyewe inazunguka, yani kama ana unit 0.1, anakupa stress zake, yani huko nini nini wewe naye nini, kumbe kuna lipanga lake huko aliendi vizuri, anakuja kukushushia wewe. Kwa hiyo they don't know you, usije ukakasirika au nini. At the same time pia una educate wale watu wengine ambao unachukia watu ambao hata wajui, na wakati wewe mwenyewe una madhambi vibaya kama Tambwe sasa hivi una madhambi vibaya mno na sisi hatuyajui, wewe unayajua.
Anajua Mwanafe anasema usisema, anasema labda zako labda zangu, so tumwachie Mungu, si tusihukumu.
Uendelea tu.
So huwezi jua pia kama mimi na dhambi nyingi, labda zako nyingi kuliko mimi.
Ndio hiyo sasa umeshanipata.
Based on a phase line here.
Kuna mtu anakunyoshea kidole sasa hivi, Tambwe mbona unatukana tukana sawa tu bwana, una tabia mbaya vibaya mno. Kumbe mimi nikitembeaga sehemu barabarani ni kama nikiona kuna giza giza hivi nagonga vilema. Umeshanipata? Kwa hiyo unakuta kila mmoja ana tabia yake fulani. Umeshanipata? Lakini kwa sababu hatuijui ndio unamchukulia ndo msafi au nini. So usiongelee watu vibaya kwa sababu Mungu anakujua na anakuona dhambi zako lakini amenyamaza.
Oh yeah. So baada ya hapo rafiki yako situation ilikuwaje?
Kiukweli niliongea naye muda mrefu, alafu alikuwa ameshapanda hadi, yani alikuwa ameshachukua gari yake, ameshawasha, amekula safa. Sasa hivi anakaribia Gongo la Mboto. Na huyu ni mtu ambaye anakaa huku wapi? Huku Tegeta. Umeshanipata? Sasa mimi nimefika Gongo la Mboto, mimi unaenda wapi? Nikawasha gari hapo ndo nikamfuata. Kumfuata ndo tukawa tumekuja kupaki sehemu ya survey pale parking. Kuna sehemu kama kuna kibaki napigaga makaraoke, sema hii siku ilikuwa so ya shangwe. Kwa hiyo tukawa tumekaa pale parking naongea naye. Wewe shida nini? Comment. Wewe comment imekufikisha Gongo la Mboto. Hivi.
Sawa Idris, Septemba 1 baada ya story kuwa nyingi sana za Nandy na Bill Nass kurudiana, ulienda Twitter na ukaweka picha ya Bill Nass na Nandy kama wako pamoja hivi, alafu ukaandika tumwambie Nandy maana yake au tumwache kwanza. Hilo lipambe pembeni hapo, pembeni yake hata alijajua bado.
Lipambe sana lile.
Kwa nini unasema Bill Nass hajajua? Hajajua nini kwanza ambacho wewe unakijua, ambacho Nandy hakijui?
Kile kitu alichokifanya Nandy kwenye ile picha. Sasa ile lipambe lilikuwa linajua nini? Yaani unajua limekaa pale linachekelea chekelea tu. Vitu vimefanyika na Nandy pale, unataka kuwa kama baharia, ujiongeze. Kimefanyika nini pale? Jiongeze, nenda kafanye mambo. Wewe umekaa pale unaangalia angalia picha unacheka cheka tu nini?
Kwani Nandy alifanya nini?
Ameke, unajua kipago. Umeshakiona kipago kile cha kulengea manati kipindi cha kina kibakuli. Sasa kipago kile umeweka ulimi katikati ya kipago. Maana yake nini? Jiongeze bana. Bana.
I say noma sana. Anyways, Idris na Lulu Diva inasemekana kwamba ni kaka na dada kwa mujibu wenu.
Yes. Yes, yes, yes.
Na mara nyingi pia Lulu Diva kwa mujibu wenu pia, kwa sababu sisi hatujathibitisha pia hilo.
Kwa mujibu wa ndugu na baba na mama na damu. Yes.
Na Lulu Diva mara nyingi amekuwa anataja kwamba Idris ni mtu wake wa karibu sana.
Yes, yes, yes.
Sasa as long as leo uko hapa unaweza kwa clear hii kitu. Kama miezi mitatu kama sio minne nyuma, Lulu Diva nadhani alikuja hapa kutambulisha ngoma yake na kuna picha moja ilipigwa hapa kwenye the playlist na ilisambaa sana mitandaoni, picha ambayo then tuliklopiwa watu wawili, mimi na Lulu. So watu wakawa wanasema sana lile tumbo la Lulu Diva kwamba ni tumbo la uzazi, Lulu Diva ana mtoto lakini anamficha. So as a brother unaweza ukaclear hii kitu leo. Ni kweli, ni kweli sisi tulikuwa tushamaliza interview, tungemuuliza vipi tena?
Nyie kwanza mlimuuliza.
So wewe ni mtu wa karibu, sawa, wewe ni kaka yake mtu wa karibu.
Sasa nyie mmeona tumbo lote mmeliacha mpaka linaondoka.
Unaweza kuwa unajua labda kuna mtoto yupo lakini anafichwa, hataki kuwekwa in public, na ndio maana comments kama zile zimekuwa nyingi sana.
Lulu ambaye juzi amesema ana miaka 19.
Kwani wewe unajua na miaka mingapi kabla tujaja kwenye tumbo?
Lulu ana miaka 19 na kufa.
Kwani wewe unayojua wewe ni mingapi?
Lulu ana 23 nadhani. Kitu kama hicho.
Kwa alijirudisha nyuma tena.
Yaani hakuna, yani hata baba imam anaona hii ni dhambi kubwa ambayo mimi siwezi kuiendeleza. Kiukweli kabisa mimi siwezi. Yani hata kama sio nasema no, hakuna. Hiyo 19, labda miaka 19 kwenye game.
Kuna hiyo ambayo mnadibiwa wewe miaka 19 ni miaka labda 19 kwenye game.
19 kwenye game mbona hajafikisha?
Sasa ndio hiyo sasa, si ndio maana mimi sijaelewa.
So ni kweli Lulu ana mtoto, anamficha?
Ana mtoto anaficha au ana tumbo anaficha?
Ndio tunakuuliza brother, mtoto sasa si watu wanasema la uzazi.
Kuna wimbi la matumbo da. Hiyo ni moja. Kuna wimbi la matumbo da. Kulianzaga tumbo la tunda. Kanakula sana kale katoto. Umeshanipata? Likaja tumbo la mtu mwingine juzi. Nani? Sasa hivi juzi tena kuna tumbo la girlfriend wake nani Jux. Wana matumbo tu hawa watu. Ni matumbo, hayana kitu ya matumbo. Yana makuku, manini, there's nothing. Machipsi chips ya madude, machipsi kuku tena yani.
So kama brother ukikutana na comments za ajabu kuhusiana na Lulu Diva huwa inakuchukua vipi?
Akomae tu.
Ndo game.
Namkomaza tu yeye kama tena ni yani mtu anaelialia sana kwanza, by the way. Kwanza inabidi akomae kweli kwa sababu ili game yani kila mmoja yani ana stress. Na kila mmoja anatafuta pa kupunguzia stress. Kwa akikukuta wewe umekaa engo na tumbo lako pale, watakupiga.
No?
Yani watakupiga. Wewe kuna Miss Tanzania 2006 wamepigwa na mpaka leo. Wewe ni nani? Yaani ni kukaza tu kwenye game. Naam.
Idris, uliwahi kushare picha, actually kuipost kwenye account yako ya Instagram ya MC Pilipili wakati anamchumbia mchumba wake by then now mke wake.
Alipopiga magoti akalia.
Pale alipiga magoti akawa analia sana, hiyo clip ikaenda viral sana, alafu ukasema wanaume tunajua kwa nini analia. Wewe unadhani MC Pilipili alikuwa analia kitu gani mpaka ukaamua kuipost hivi?
Nakupa mfano. Sasa hivi wewe unapenda kula vya wewe, kama favorite food yako ni nini? Tambo.
Mimi fruits sana sana.
Fruits. Wewe Yami? Nini?
Chips.
Chips. Sawa, mfano sasa kama sasa hivi wewe ukawa labda unapenda chips au unapenda fruits. Alafu ukajikuta umefikia katika situation, ndio sio kila siku, unajua huwezi kula kila siku eh. Ukajikuta sasa hivi inabidi wewe unapiga labda fruits, kesho utapiga zako chapati, kesho utapiga zako labda nani marage labda na wali. Alafu ukaja ukaambiwa sikia sasa, wewe ni utapiga mafruits milele au utapiga chips milele. Uli ndugu yangu, ningepiga ukunga mimi.
Ndio hicho ambacho aliambiwa.
Miogo napiga miogo milele. Milele miogo.
Umekutana naye?
Ndugu, hadi leo analia, unaongea nini? Sio siku ile tu. Ile ilikuwa ni analia, ananyamazishwa na ndugu, anakuja analia baadaye akikumbushiwa tu kwamba mwanangu wewe unakumbuka unapiga miogo milele. Ndio, anaendelea.
Kwa nini miogo?
Ndio mfano nimesema labda kama mkewe ni miogo. Umeshaona? Alafu labda au basi tubadilishe pizza. Basi mkewe pizza. Anapiga pizza milele. Hamna kubadilisha taste, hamna kubadilisha flavor. Hamna hata siku moja yani hata useme labda upige hata na juice. Juice yani ndo kama labda mfano uchefuke kidogo. Hamna hata juice. Unapiga pizza kavu kavu. Ndugu yangu unakabwa na utakufa na pizza yako.
Oh, yeah.
Ndio hivyo. Na ndio aliposema pale kwenye nini? Mnaita si madhabahu nini? Mimi na pizza yangu mpaka kufa.
So wewe huwezi kufanya hivyo?
Ndugu yangu, ano nitafanya, lakini mimi nitakuwa mimi angalau mtume bana amenilinda.
Huwezi.
Nitapiga kuna pizza, kuna tambi, kuna pilau, kuna biriani. Nimekiwa zote nne, nitazipiga fresh tu.
Wanne.
Draft hilo.
Anyway, sawa. Idris Sultan come follow Harmonize. Lakini Harmonize come unfollow Idris.
Mimi?
IDRIS SULTAN come unfollow I mean, no. IDRIS SULTAN come unfollow Hamisa Mobetto.
Ni mimi nimemfollow.
Hamisa Mobetto come unfollow Idris. Idris come follow Harmonize. Harmonize come unfollow IDRIS SULTAN. Kitu gani kilitokea? Kwa sababu nakumbuka kama mwaka mmoja hivi nyuma umepita, ulikuwa umetengeneza kiklipu fulani hivi cha comedy na ukawa unamzungumzia Harmonize kuhusiana na Harmorapa na nini.
Do ile DOE.
So hiyo ndio ilikuwa sababu ya Harmonize ku-unfollow kutokana na kile kitu ambacho kilitokea, kwa sababu kuna maneno fulani pia aliyaongea so mazuri.
Of course, of course.
Na Hamisa nadhani ni ile clip ambayo zilikuwa zimetokea zile voice notes za waganga na nini, ndio ilikuwa sababu ya yeye kuku-unfollow pia. Though ni mtu ambaye mnakutana sana kwenye matamasha ya kwa majaji na nini.
Yes, sijui, unajua kila mmoja anakuaga, mimi kama mimi binafsi nikiongelea, nikimfollow mtu namfollow kwa sababu nataka kuona anachokifanya.
No.
Huwa simfollow kwa sababu namjua mtu, kwa sababu I believe najua watu wengi sana na sio wote nimewafollow. Na follow watu ambao nataka labda nifuatilie kitu anachokifanya. Na sisemi kwamba kuna wengine wanaanza ndio maana haja ni follow hamna cha kufuatilia. Ndio. Ndio. Sasa kwa nini tukae dunia ni ndogo bana, utafollow watu wangapi? Umeshaona? Kwa sasa kwa mimi niliamfollow pale napoona labda anakuwa disrespected. Twitch ni kipindi kile Harmonize alivyoongea. Umeshanipata? Kwa sababu mimi kilichotokea Twitch naulizwaga sana. Umeshanipata? Kilichotokea ni kwamba Harmorapa alikuja na akakiki balaa mno. Mimi nikatweet tu kwamba rapa wako anapokuja kuwa na kiki kuliko wewe kwa wakati huu. Umeshanipata? Hayo tu maneno. Umeshanipata? Twitch ni kama jungu, ni kama ni utani at the same time, kwa sababu ni kawaida yangu mimi kuongea hivyo, lakini wewe kuja kupiga tuite ndo comeback yako na ndo ikawa maneno machafu vile, yani ajabu, yani It shows there's no disrespect kwa wakati ule. Kwa hiyo nikasema, ah bwana, mimi nimenawa mikono hapa. But I'm okay with him. Hiyo ni kitu ambacho nishapotezea. Unajua wanasemaga kwenye vita huwezi kumchagulia mtu silaha.
Oh yeah.
Umeshaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sijakiwekaga kinyongo wala nini. But then nikasema bwana, hii vita bwana kidogo mimi sio yangu.
Na Hamisa, kwa sababu again ulishare picha ya ngoma ya Diamond ile ya video yake ya mdogo mdogo, alafu ukasema kwamba alichokosea Hamisa ni kumpigia Mondi badala ya mganga wake. Ukaendelea hapo ukaongea maneno mengi sana, ukaenda mbali na ukasema huwezi kumlaumu Hamisa ila unamlaumu Diamond kwa kumloki, kwa kumbana Hamisa.
Kwanza nikwambie kitu, hii dunia yetu na Tanzania yetu kwa sasa hivi watu wengi, oh, ni nini kitokea kitu kidogo cha mganga, watu wengi nyoko nyoko nyoko, vitu vingi sana wanaongea. Umeshanipata? Kila mmoja anaongea cha kwake. But in reality hakuna kitu kama hicho. Umeshanipata? So many people hapa ndugu yangu, kuna wengine wanasema mimi naenda kwa ustazi, huyo ni ustazi? Ni ustazi huyo? Mbona watu wote mnaenda? Huko kusafisha nyota, unasafishaje wewe? Umeshakuona wapi maandika jamani tunasafisha nyota hapa? Unaenda kusafisha kihalali. Kila mmoja, hizi ni mila zetu, sisi ni Waafrika, umeshanipata? Watu wengi wanafanya, lakini ikitokea mtu mmoja ndio watu vimidomodomo vingi sana wanavichonga.
Oh yeah.
Mimi nikaongea because it's a joke na naona ni kitu cha nini? Cha kawaida. Lakini kama kuna watu wamekechi, hii ndio ile unaambiwa unakechi kwa riski yako wewe mwenyewe. Lakini mimi ninachokisema kinaweza kachukuliwa na mtu yoyote. Yaani siku hizi everybody amekuwa dedicate.
Oh yeah.
Yaani everybody ni dedicate. Yaani nikisema mwanangu wewe unapenda nyeusi sana, atakuja kwa hiyo nini? Sipendi nyeupe. Ndugu yangu nimesema tu unapenda nyeusi. Hayo yametoka wapi?
Sawa, so Idris, right about now nadhani bonyeza ngoma ya kwanza na kwa nini, then utakuja ngoma ya pili, ya tatu na ya nne.
Ya kwanza kabisa ni ngoma ya Nandy. Ameimba na kakijana kamoja hapa, nani chipkizi ajitaitaita na kuja juu sasa hivi. Kidogo yani hivi na vile. Anapewa tafu. Inaitwa Bugana. Huyu jamaa mgesi sijamkumbuka jina yake vizuri, lakini ni ngoma ya Nandy.
Ni ngoma ya Nandy sasa.
Ni ngoma ya Nandy inaitwa Bugana.
Oh yeah.
Na kuna kijana pale amemweka kama stage show sijui nini unaitaje?
Sawa.
Video queen, yes, video queen wake pia yuko pale. Kijana mmoja Kinondoni.
Ngoma ya pili ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya pili ambayo mimi naitaka ni ya Lulu Diva. Of course, yani hiyo mnaijua tu kabisa, kuchekecha chekecha vitu. Of course ni sister yangu, lakini pia I'm proud of what anafanya siku hizi. Amekuja kuwa na kipaji kimoja kizito sana na ninapenda kusupport sana kazi zake. Hiyo ni ngoma yangu ya pili.
Oh yeah. Oh yeah. Ngoma ya tatu.
Ngoma ya tatu nikumbuke haraka haraka, yes, Ruby.
Oh yeah.
Ruby na Mafik. Hiyo naomba nisukume vizuri sana hiyo. Ngoma ya nne nataka nisukume. Nazikumbuka kweli ngoma zangu ambazo nazitaka mimi. Ngoma ya nne, Moyo, naomba moyo wa Vanessa kidogo umekuwa una sonono na uomba moyo wake kwa sasa mumweke.
Oh yeah.
Video ya ngapi bado?
But ngoma ya tano tutakuja kumalizana nayo.
Eti video, ngoma.
So slash cheza nazo hizo, then we are coming back na Idris Sultan.
Haya, sawa.
Guys, kama kuna maneno yoyote yale ambayo umeyasikia hayajakupendezesha, tunaomba radhi kwa kile ambacho huenda umekisikia na hakijakupendeza. Idris, Julai 6 mwaka huu hapo ulipost picha fulani hivi, umekula t-shirt ya njano, alafu ukasema sihongi.
Yes. Yep.
Kama nataka mtoto wa kutunza sintomfuata aliyefundwa na dunia tayari. Wolf akaja aka comment akasema kwamba kwa hela gani bwana we una hela gani na nini unanipata?
Hela gani bwana?
So hujawahi kuhonga, na hii comment ya Wolf hapo unaichukuliaje?
Kuonga bwana, unajua kuonga ni inaitwa, tunasema wazungu wanasema ni very subjective. Yaani kuna mtu anategemea kama unasema unaonga katika ni kitu gani kufanya ndio unakuwa umeonga. Yes, nimepata kauli ambayo iko sahihi. Kuna mwingine labda tuseme mfano kumchukua mtu kumpeleka dina, hiyo ni kuhonga. Mimi kwangu ni tumeenda kula. Umeshanipata? Mimi ni ile mtu eti aniombe eti natoa hela. Unajua kwanza there's no reason ya kwa nini mtu mzima mimi nakupa hela. Umeshanipata? Kama tumefika, ngoja tena wewe mwanamke tena unatakiwa unyamaze kabisa. Wanawake wamefika katika situation sasa hivi, umeshanipata? Oh, wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Haya, wakawezeshwa, wanaweza. Umeshanipata? Tumekuwa si independent. Umeitwa si watu ma feminist, si watu manini. Sasa kwa nini bado unakuja kufika situation ya kwamba mwanaume ndo anatakiwa akupe hela? Imeandikwa wapi? Mkiwa independent, kweni independent, muendeleeni wenyewe. Kama mimi sinaga hulka ya kuonga kabisa, lakini mimi na solve matatizo ya watu ambao katika maisha yangu. Umeshanipata? Let's say girlfriend wangu sasa hivi ana tatizo, hata labda hata mama yake tu hata anaumwa. Umeshanipata? Matibabu yanahitajika hata sijui ni milioni 1, milioni 2, milioni 3. Nitatoa hiyo. Lakini sihesabu kama naonga.
Umeonga.
Lakini eti out of nowhere, eti umekuja tu eti tumekaa zetu tumechill, Nakuja eti nakupa eti 300,000. Why?
Ya matumizi.
Wolper anasema kwa sababu huna kitu ndo maana huwezi kufanya hivyo.
No, no.
Kwa mujibu wa Wolper, comment yake hapa.
Waje kwa benka wangu, waje kwa akaunti zangu, nina timu ya ofisi nzima. Au kwanza wanaongea, wana timu ya watu wangapi ambao labda wameajiriwa under them? Eh? Mimi ofisi yangu na watu I don't know, eti ofisini tuko wangapi pale? Aongee mtu ofisini. Hiyo 17. Nobody analipwa chini ya 400,000 ofisini kwangu. Umeshanipata? Kuna watu 17. Pengine nimehesabu haraka haraka. Sasa hiyo hela mimi niende kuipeleka kwa wanawake, kuna hapa watu wanalisha familia zao wengi. Umeshanipata? Kwa kama mimi naonga mafamilia huko. Kila mmoja ana familia yake na wazazi wake na nini. Haya mambo ya kuongaonga bana ni ushamba.
Mei 9 mwaka huu pia
Waongaji wanakuwaga wabishi sana tena.
ulipost ATM kadi yako Mei 9 mwaka huu hapa, ambayo ni platinum kadi fulani vya kizazi nini, ukataka kutuonesha, hold up a little bit, hold up a little bit, ukataka kutuonesha kwamba kadi yako ni platinum and stuff like that.
Okay, hiyo sasa hebu ona.
Na of course ukiwa na gold card unaelewa kuna kiasi gani kiko bank, ukiwa na platinum unaelewa kuna kiasi gani kiko bank.
Kilichozidi kiasi gani?
Sasa hapo ukasema kwamba nakupa hii kadi wewe girlfriend wangu ufanye chochote, ukitaka kubadilisha nywele, sijui kutengeneza kucha, ukitaka kufanya shopping and stuff like that. Hapo ilikuwa uongi hapa.
Ila password ikawa tatizo.
Password ulitoa pia.
Password nilitoa kimambinde sana. Acha utani, unajua kutoa password ya platinum card? Ah, we bana ndugu yangu.
Ulikuwa unahonga hapo sasa.
Ah.
Lakini hapo ulimvuta hapa.
Hapo mimi nampa dem kipofu. Hiyo ni post. Nilikuwa natoka na kipofu kipindi hiyo. Kwa hata ile post ya kuiona. Nashukuru Mungu.
Oh yeah? And then again, tweet yako ya nadhani ilikuwa ni Mei 25, kipindi hicho hicho cha Mei, ulisema kwamba umegundua unatumia milioni 1 ndani ya muda mfupi sana kuliko 200,000.
Yes. Yes, yes.
So hapo unasema uongi, unatumia milioni 1 haraka sana kuliko 200,000.
Yes.
Hapo umetoa ATM card ambayo ni platinum card na umempa mtoto fulani hivi, umesema hapa alikuwa hawezi kuona.
Yes.
Kwa nini? So hii inamaanisha kwamba matumizi yako ya pesa pia ni mabaya sana, huenda ndio nenda huko kwenye kuhonga.
No, mimi ambacho nimefikiri, kuna kipindi ambacho nilikuwa na earn so much money ndani ya muda mfupi, alafu naweza nikatumia ndani ya mfupi vile vile. Alafu nikabaki na kile ninachokibaki nikajikuta nakitumia kwa muda mrefu. Lakini sasa ukiwa unaongea na ndugu zako, unatakiwa pia uangalie unaongea nao katika mfumo upi. Ningewaambia labda, hebu imagine ningepost nikasema nimegundua natumia milioni 80 kwa muda mfupi sana kuliko ninavyotumia milioni 20. Hivi kuna watu wangeona hiyo ingekaa sawa. Umeshanipa tena, nitakiwa nipeleke hata kwenye buku na 200 kwa jinsi ambavyo nilikuwa naisema. But the fact ambayo nilikuwa najaribu kuongelea ni kwamba wengi sasa, sasa mimi ambao nimejigundua nikiwa ile nakuwaga mihela mingi sana kwenye akaunti yangu ya personal, achana na akaunti zangu za ofisi. Umeshanipata akaunti yangu ile ya personal. Najikuta yani toa kadi, swipe, swipe, withdraw, fanya nini? Najikuta ikibaki labda kamilioni kadhaa fulani hivi. Ako ndo nakabana, lakini vile vingine vingi navitumia kwa muda mfupi. Milioni 10 naweza nikaitumia labda ndani labda siku 2, alafu milioni 1 nikatumia mwezi. Umeshanipata? Vitu kama hivyo ndio hicho najaribu kusema hapa.
Kwa totals.
Never. What?
Sawa, moja kati ya kitu ambacho nadhani naweza nikasema kama uli break internet hivi kidogo majira fulani ya usiku usiku ni pale ambapo Juma Jux alikuwa ame share trip yake na mpenzi wake mpya, walikuwa wanaenda Serengeti nini kujiachia and stuff like that. Alafu hakuongea chochote, nadhani vitu vilikuwa viko kimya kimya and stuff like that. Lakini Idris ndo kama ulikuwa mtu wa kwanza kuvujisha ule mchongo, yeye ni nani, akaunti yake, yani kuna kitu lienda mbali zaidi.
Yes.
Ile shauku ilikuwa ni ya nini na Jux hakukumind?
Nilifukua sana. Sijui, sikujali, na kikweli sikujali. Yaani kikweli ni kwamba wana wengi sana walikuwa wanahitaji kumjua yule ni nani, na mimi nifanya kazi kama mmoja wa viongozi wakubwa sana wa wana kwenda kufukua na kuhakikisha kwamba nimepata hichi kiumbe na huyu pisi akaja kuletwa mbele ya hadhara pamoja na watu mmoja kwa ujumla aweze kumuona ni nani. Na kazi yangu nilifanya vizuri sana na wana waliweza kufurahia kazi yangu, na naendelea kufanya hizi kazi. Wana endeleeni kuficha wake zenu, sasa nyie mastaa, mimi nitawafukua kokote walipo, na nikiwaleta mbele ya watu nitatoa vitu vyote pamoja na mafaili na majalada
Mwandishi wa kujitegemea. Tunashukuru. Anyways, ulishare hii ratiba fulani hivi ya celebrities, yes, na hii ulikuwa umemlenga sana wa kike, celebrity wa kike, ambapo nenda kusomea tu kwa ufupi, ambapo Januari inasema ni invited party, Februari ni kwa ajili ya photoshoot, March ni picha za utupu zinavuja, April interview parking kwenye gari kuhusu picha yake ya utupu, mwezi Mei speech kwenye kampeni ya haki za mtandao, anaongelea picha yake ya mwezi uliopita.
ya mastaa. Yeah.
June katoa nyimbo na au kashirikishwa kwenye movie.
Yes.
June tena nisaidie kushare. Julai anafanya interview. Can't wait, kuna vitu tunavipika ni hatari.
Julai tena baby shower kwa rafiki yake, picha kwa sana on Instagram. Agasti Dubai, vacay hiyo. Septemba photoshoot nyingine, maana likes zinashuka, zinapungua.
Ni kweli.
Depression. Oktoba kaitwa na Steve Nyerere, kuna kampeni Mtwara au kupiga show chuo kikuu huko Uyole. Dhuru tukosea sana wana Mbeya. Novemba kachambana na mtu ka trend. December interview. Guys, huu mwaka nilikuwa busy sana. Can't wait for next year.
Yes.
So watu wakapigia mstari. Hii ni kama ratiba ya mtu ambaye ulikuwa umemlenga moja kwa moja, na wana wakapigia mstari kwamba ni ratiba ambayo ulikuwa umemlenga Wema Sepetu.
Hapana. Hapana, sio kweli, sio kweli. Tuishi hapo, kama ningekuwa nimemlenga yeye ningeandika vitu vingine vingi sana. Ningeandika kama Julai hapo ningeandika app. Jamani, tunaendelea kuweka video nyingine kwenye app yetu, tunaendelea kama kawaida. Ningeweka hapo Julai kwamba lipstick zimetoka tena jamani, msisahau zipo. Yaani ningekuwa nimemlenga yeye.
Okay, so hapo ulikuwa mlenga nani hasa?
Hapo nimelenga mastaa wengi sana wa Bongo, wa kike na wa kiume, ambacho ndio hichi kitu ambacho niliongea pia mwanzo. Most of us tunachukua kwenye ile kitu ya perceived value. Umeshanipata? Yaani kwamba watu wanaona nini huko nje, na ndicho ndio kitu ambacho tunafanya. Lakini huku ndani wengi wao wingi sana. Yaani hata kama ukitaka niueni leo, wengi wao ni wavivu. Nobody yani watu hawafanyi kazi. Ndio maana mastaa wengi tunalalamika, mastaa wengi wa Bongo kwa nini maskini? Because watu hawafanyi kazi, na wanaofanya kazi wengi nao hawasikiki. Umeshanipata? Unakuta kuna vijana huko wanapiga kazi balaa, lakini hawajapewa zile platform ambazo waje kujionyeshea vipaji vyao. Na kuna wale ambao wamekaa huko, yani ndio wamekaa, yani uzembe uzembe, yani there's nothing ambao wanafanya, yani wakifanya ndo kama hiyo ndo ratiba hiyo. Yani unaona ratiba hiyo ni ratiba imekaa very close, yani 80%.
So wanakukata?
Wa mkate nani?
Hawakukati, yani wanakutoa kwenye mudi.
Yeah, mimi yani kunikata mimi hawanikati, yani wao watakula life lao, mimi nitakula life langu, kila mmoja atakula life yake. But what I'm trying to say ni kwamba watu wapige kazi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Tumepewa hii industry ili tuweze kuinyanyua, tunaiua wenyewe.
Oh yeah.
Because in the end of the day tuna inspire watu kufanya vitu ambavyo sisi wenyewe hatufanyi. Hey, watu wanapiga hapo, kuna something new kila siku, nyie mnajua. Kila siku mnapiga interview kuna something new inakuja. Nini? Mbona haionekani?
Ulishangaa sana Idris kuwa unaona kwamba Wolper anaenda airport anashare picha mara kwa mara, na ukasema kwamba hivi huwa anaenda anajipiga picha kama za mwezi mzima, afu anaenda anabadilisha tena nguo, anapiga zingine, anabadili nguo.
Fundi.
Wewe uligunduaje kama Wolper anafanya huu mchezo?
Kawaida yake.
Kwani Wolper hawezi kusafiri?
Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba, nimefanya sana. Kwa hiyo
Oh, okay. Sawa, Billnass ni naweza nikasema ni msanii pekee ambaye mara nyingi sana unampitia.
namjua mwenzangu. Msanii?
Naona kama wameanza kuelewa sana chemistry yenu kwenye upande wa jokes. So ni kitu hii, I mean, kwanza hii chemistry inajengwa na kitu gani kati yako wewe na Billnass? Na kwa nini sana Billnass?
Mimi
Kwa sababu ni vitu vingine unaenda kabisa vile ambavyo viko kwenye uhalisia.
Billnass ndo huyu ambaye alikuwaga na nani Nandy huyo.
Huyo huyo ya.
Okay. Anajitahidi, yani kijana ananiomba omba kama hapa nimekuja mimi kwenye show, message zake 100, simu zake sijapokea. Kwa sababu anaona hivyo, bro naomba chagua nyimbo yangu bwana bro. Nini bana, hebu tulia bana. Umeshanipata? Yani anajitahidi, lakini sijui kuhusiana na chemistry, lakini hivyo hivyo tu yani.
Kwa nini Billnass sana? Kwa sababu again kuna siku ulisema alisahau chaja ya Kobe kwenye gari yako.
Yes, hadi leo hajaifuata.
Alafu hold up a little bit. Then again kuna siku moja umekula full black, umevaa nguo, alafu ukasema zoom vizuri hii picha. Huko nyuma mtaona gari ya Billnass. Nilivyozoom vizuri nikakutana kule kuna toroli kule limeweka.
Hajalifuata pia.
Kwa nini?
Ndio maana anadandia sana lift za watu. Sio maana amedandia lift kwenye gari la nanili photographer yake Nandy. Sio maana hivi vitu yani hata uelewi. Yani vijana.
Amedandia gari ya photographer kivipi yani?
Yani anadhalilisha sana vijana wa Kinondoni kusema kweli huyu kijana.
Kaidandia gari ya photographer kivipi?
Sijui nimeona huko amekanyaga magari ambayo hana, yeye ameacha toroli lake pale home. Alikuja pale amepaki toroli pale, I mean ofisini. Amepaki toroli lake ofisini pale nani binafsi. Sasa mpaka sasa hivi hata limekaa pale. Ninapata hadi kutu.
Okay.
Ameka eti ameka rimu. Wewe unawekaje toroli rimu? How?
Sana pimp.
Una pimp toroli? Si ununue hata starlet.
Kwa mara ya kwanza Billnass ya kukumind, yani wakati umeanza kufanya hizi jokes kama ambavyo walikuwa mind watu wengine kama kina Harmonize na nini.
Amna, in reality he's a good kid kusema kweli.
Okay.
No, yeah.
Tuna relationship moja nzuri sana personally.
Ambayo ni
Personally relationship yetu yani we are very very good friends ukiachana tunavyopasuana huko. Yani tunaonyesha real life.
sema naye alikwambia kwamba unarudia sana makoti ya suti. We unachokifanya, yes.
Ni kweli?
Wewe unachokifanya unapiga tu kitambaa, unapiga scarf tu, unabadilisha t-shirt ndani, makoti yanajirudia sana.
Nashukuru angalau nina vitu kama suti. Kwa yeye sasa anarudia sana nywele.
Umeona zile nywele sikuwa hana, wewe unakuwaje na dreadlocks? Unajua zinavyochukua muda mrefu. Alafu siku nyingine unakuwa hauna. Alafu unakuja wiki ijayo unazo. Yeye na Dogo Janja. Hawa jamaa wanashare nywele kama anavyofanya Rayvanny pamoja na nani yule dada wa muhogo yule Kundalini. Wanashare nywele. Why, kwa nini wanashare nywele? Si wanunue? Nunua kila moja nywele zako, wewe unafanya mwenyewe. Ah, bwana.
Anyways, Idris, so right about now, kabla kwenda kuisikiliza ngoma ya mwisho, ni maswali ya yes, no, ndio au hapana, au sio? Kizazi kabisa. Yes or no, upo single?
Yes or no? No.
Una mpango wa kuoa mwaka huu?
No, no, never. Hey.
Una mpango wa kuoa mwakani?
No.
Unapenda sana kuigiza?
Yes.
Umemunfollow Harmonize Instagram?
No.
Umemblock Harmonize Instagram?
No.
Unamfollow Hamisa Mobetto Instagram?
Yes.
Unamfollow Wema Sepetu Instagram?
Yes.
Una like picha za Wema Instagram?
Yes.
Ila kiukweli umemunfollow.
Anyways, ngoma ya mwisho ni ngoma gani kama una chochote unataka kushare kwa fans?
Ngoma ya mwisho hii ni ya Rosary. Hii ni deep, deep, deep and wine. Yeah. Deep, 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 deep and wine. Yes.
Kwa nini?
Umegundua something kuhusiana na playlist yangu?
Yeah, ni wanawake tu, wasichana.
Yes, yes, yes. Waseme siwawezeshi. Waje waongee tena. Mimi ndo hongo yangu hii. Hii ndo naitoa.
Bugana ni ya mdada.
Si nani? Ame nani Nandy Bill Nass. Jamani, eti mtasema eti siwawezeshi jamani. Wanawake wote jamani, wanawake na maendeleo, fanyeni kazi.
Sawa, Idris, chochote unataka kushare kwa fans?
Kusema ukweli, first thing first, nataka nishukuru sana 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 for the biggest massive love ambayo hata wewe mwenyewe umeiona ambayo imetokea Mwanza.
Most definitely.
On the biggest show ambayo nimeifanya.
Congratulations, man.
Thank you, thank you very much. Yaani sikujua kama nitajaza ile show, watu wamejaa paka joto, majasho. Tulikuwa tunahamasisha swala zima la ukimwi na tunaona vijana kweli sasa hivi wameanza kupima. Tumeanza kupimia kupitia wake zetu. So that's one thing ambayo mimi I'm so thankful. Tumeamua kutumia sanaa yetu kuweza kuhamasisha vitu vikubwa na watu wanaonyesha mwamko kabisa kuweza kuja kushow love kwenye vitu ambavyo tunavifanya. Thank you very much na nashukuru sana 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 kwa mapenzi yenu na siwezi kutumia nafasi hii vibaya.
Yeah. Oh yeah. Na inaendelea hiyo.
Yaani hiyo ni mwendelezo mkubwa sana. It's the tour ambayo ilianza, tulianza Dar es Salaam, tumeenda Mwanza, sasa hivi tunafikiria sehemu nyingine big city, tunaenda either Tanga au Arusha au Dodoma.
Yeah. Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana. Congratulations, man. Ya kizazi sana.
Thank you very much. Thank you very much.
Guys, tumepiga mastori kibao na Idris Sultan right here kwenye The Playlist. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Tuna sign out. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera. Shout out kwa Nick Mills, Alan Donald the producer, Temi Dio, Tony 16. Asante nawe kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Nipigie kura kwenye tuzo za Afrima Marekani kama mtangazaji bora wa mwaka Afrika kutoka Tanzania. Bonyeza link kwenye bio yangu hapo juu, scroll down, shuka chini kabisa kwenye category ya radio/TV Personality of the Year. Chagua jina la pili kutoka juu, Lil Ommy dash Tanzania, bonyeza vote. Ushindi wa mtangazaji bora wa mwaka Afrika uje nyumbani Tanzania. Slash drop it.
The Playlist.